Mimi ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nitasema tu Tundu Lissu fungulia milango ya gereza, ikafunguka na Tundu Lissu huyo. Haki ziko za aina nyingi. Kuna haki ya kidemokrasia ambayo kwa Tanzania kwa kweli imekanyagwa mno. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna watu ambao hawastahili kuwa magerezani wanahangaika, lakini mpaka leo wako magerezani wanahangaika. Hakuna chama cha upinzani kinachofurahia kuona watu wanaotetea haki halafu wanafungwa. Niseme tu kwamba kabla sijaendelea na mambo mengine ambayo kwamba mimi nitayafanya, siku Gombo Samandito akiteuliwa na mkampa kura za kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tundu Lissu atatoka siku hiyo hiyo ili aje aweze kufanya siasa. Atatoka siku hiyo hiyo Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu ni msema kweli na ni mtetea haki. Lazima atoke siku hiyo hiyo. Mimi ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nitasema tu Tundu Lissu fungulia milango ya gereza, ikafunguka na Tundu Lissu huyo. Na akishatoka anaingia moja kwa moja kwenye kamati ya kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya itaanza pale tu atakapotoka Tundu Lissu gerezani, na mimi ndio rais, tayari mchakato wa katiba mpya unaanza ili haki iweze kutendeka. Ndugu zangu wana Shinyanga, nataka niwaambie afya itakuwa bure kwenye hospitali zote za umma.